Mama ya oh ya wewe, Mission Impossible.
Umesikia? Dogo huyo hapo kashakunywa vidonge kanafikiri vinamsizisha hapo amelala. Kwa hiyo mimi naamsha zangu.
Basi baridi, mimi nitamsikilizia.
Sema ukiondoka naye itakuwa jao kwa sababu dogo anaumwa afu sometimes inahitajika kumwangalia macho kwa macho ile.
Kwa mimi sijui wajibu wangu au sio? Mimi naufahamu wajibu wangu vizuri. Acha peleche peleche. Wewe nenda tu, mimi nitamsikilizia.
Umesikia? Sio peleche peleche mwanangu. Alafu kuna mambo mengine ya kike zaidi. Kama ungempata mwanamke akawa anamwangalia zaidi huko kwa ukaribu, ingekuwa fresh kabisa.
Baridi. Basi ngoja nipigie mama mtu aje hapa. Oa Jojo. Vipi?
Ingekuwa mama mtu wako mimi ungeniacha siku nzima bila kunitafuta.
Yaani wewe mimi nakupigia simu ya maana bado unisikilize, unaanza kupiga makelele yako. Yaani wewe kila muda unawaza wivu. Mimi nipo kwa mara gani sasa? Eh? Wakati tunafungisha ndoa, mdogo wangu alidondoka. Na alivyodondoka kadondokea tumbo. Tukampeleka hospitali na vipimo vikaendelea vizuri, kuja kuangalia si mjamzito tena. Yaani mimba yake imeharibika. Yaani hapa ninapokuambia yupo ndani, yupo hoi na mimi mwenyewe nipo hapa hapa nyumbani. Sasa nakupigia simu unawaza mapenzi.
Usinione mtoto mdogo mimi. Yaani upo na wanawake zako alafu unaniambia eti Najma ameangukia tumbo.
Yaani wewe muda wote unawaza mimi naenda kwa mwanamke. Hebu acha hizo mambo bwana.
He? Wewe mbona malaya sana?
Kwa hiyo Jojo, wewe uniamini mimi, si ndio? Yaani wewe huwezi mimi kuniamini. Yaani nikwambia kitu hutaki kuniamini. Ila vya kwako wewe unapenda kuviweka mbele. Muda mwingi unapenda sana kutengeneza mdomo wako. Yaani mdomo wako unaga break. Nisikilize, mimi nipo hapa. Na hata hii simu yenyewe nilikuwa nakupigia nikuambie kuwa mimi nipo hapa, uje ukae na Najma. Najma atakuwa mwangalizi wa kike. Mimi ni kaka, kuna vitu vingine siviwezi. Sasa nakwambia afu unapiga keza nini?
Nakuja.
Njoo. Wewe na mimi uniamini? Ah, mwanangu wanawake hawajao sana. Eti unapigiwa simu mdogo wangu anaumwa, anawaza eti mimi nafanya mapenzi. Uwe na akili kweli huyu mwanamke huyu? Mimi mwenyewe hapa akichelewa hanikuti. Yaani ipo hivyo live.
Cha msingi mdogo wako anaumwa, kuwa naye makini.
Oya. Unaonaje kama tukaenda naye kwako?
Kwangu. Umesikia? Wewe mwanangu udogo akikaga kwangu naona kama mimi napata raha kila siku. Sometimes kuna mambo kama haya unaona leo ndo anatokeaga. Kwa hiyo leo pambana nayo mwenyewe.
Ama kweli kubwa jalala. Yaani mapenzi ya kwao, wanaishi wao, wanapeana mimba wao. Afu mimi na kazi ya kulea mimba na lea pia mgonjwa. Sawa.
Chado.
Mwanangu vipi wewe? Afu sometime moja kuwa makini mwanangu, utapigwa visu kama vyote afu uone watu wabaya.
Ah, sio kirahisi omboi. Sio kirahisi wala sio kinyonge kwa mzee wa misumari, huwaga siogopagi kufa. Vipi wewe mpaka huku bila hata kuniambia eh?
Sasa nataka nikuage mbele ya dada yako nini? Wewe vipi mwanetu? Kwa ulijua mimi nimemalizana naye wewe? Mimi sijamalizana naye afu nitaka nimalizane naye kimya kimya, ni watu wawili tu mtu be.
Vipi mwanangu? Mtumio hujamuona?
Mwanangu mimi kutoka nimeingia nimechoma ndani sijamuona kabisa. Yaani dalili zote zinaonyesha kwamba hili jumba halina mtu, kwa sababu nimefika mpaka pale, unajua pale. Nikawa nakoa koa zile. Nikajua labda kuna mtu kashtuke, naona kimya. Mpaka saizi hapa naona kabisa hakuna mtu yoyote.
Tunafanyaje?
Mimi sielewi mwanangu. Sijui zako zipi.
Mimi zangu hizo hizo ndota.
Tunafanyaje sasa?
Nisikize mwanangu. Kwa vile hayupo ndani, cha kufanya hapa tunavunja kila kitu ili mradi aje ajue pesa na wauni ni vitu viwili tofauti. Sisi waga tunaga huruma, ukizingua tunamaliza.
Mwanangu, respect. Anzia hapo hapo ulipokaa.
Dadi. We dadi. Dadi!
Jamani, wewe si unaona mimi nimelala hapa, mbona unapiga kelele?
Yote haya ametaka kakaako. Yaani mwanaume malaya kama kitu gani jamani? Mwe! Eti ananipigia simu mdogo wangu amedondokea tumbo anaumwa sana kazidiwa. Niko hapa njoo namuuguza. Nimekuja sasa mbona sijamkuta? Alifikiri nitaona uvivu kuja. Sasa ndo nimefika na sijamkuta. Yaani na sijui atakuwa ameenda guest gani sasa hivi.
Sasa mimi sijui. Ulichokosea ni kwamba umenikuta nimelala afu napiga kelele. Wewe hujui kama mimi naumwa?
Yaani kaka kama dada, dada kama kaka. Kwa hiyo shoga yangu, ulivyoona nimesema kwenye sentence yangu ya mwisho kwamba amesema unaumwa, na wewe ndio unajilegeza unaniambia unaumwa. Mimi sio mtoto hivyo. Sikia shoga yangu nikwambie. Kama atakuja huyo kakaako, mwambie chuma kilikuja hapa. Na kama atakuja nyumbani, awe na sababu muhimu za msingi za kuniambia nikamuelewa. Eti oh, mdogo wangu anaumwa. Wakumwa utakuwa wewe. Yaani sura imekuchangamka kama demu wa DJ.
Jojo, sitaki matatizo na wewe, naomba uondoke.
Yaani kabla hata hujasema, muda wangu ulikuwa ushaisha hapa, nilikuwa ndo naenda hivyo.
Sawa, nenda.
Naondoka, kwani kwangu hapa.
Yaani mimi huyu. Ngoja kwanza nikate sumu kwanza naona kama nani anapajua? Nani atajua Mr. Manyonga anakaa huku? Nani? Hakuna. Yaani sasa hivi ni mwendo wa matukio, chapa matukio, chapa matukio. Nakuja kujichimbia zangu. Na mimi kuna watu wanapata raha. Sijisikii raha. Yaani muda wote mimi naona kuchafuka chafuka. Nani atajua hapa kama ndo Mr. Manyonga Maproso nilipo napoishi? Mimi na miji mingi ndo maana nasema tutafute hela. Yaani ukiwa na hela unafanya chochote kwenye dunia leo. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akakufanyia kitu chochote. Na yule Masalia, ni lazima afanye mpango anitolee bodyguard wangu. Anitolee bodyguard wangu. Solo. Najua hapa Solo akikaa hakuna mtu wote anaweza akaingia humu ndani. Yaani hata nikitulia pale kwenye kile kiota na kuwa na amani. Yaani humu ndani, yaani sasa hivi ni raha. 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 Mr. Manyonga Maproso. Mwendo wa kulala. Na haribu, na haribu, na kuja zangu huku kujificha tuli. Kama kawaida yangu Mr. Manyonga Maproso, mwendo wa kuharibu, naenda na haribu, narudi huku kuja kuishi kwa amani. Maproso.
Ah, mbona wote wapo? Hamna Jojo, kuna Najma. Najma! Najma! Jojo! Hivyo. Eh?
Sisi unajua atakuja hapa atakuja kumwangalia.
Mimi nashangaa, yani mgonjwa hayupo wala alimtibia mgonjwa hayupo. Mungu anipigie. Jojo.
We dadi, uko wapi?
Mimi nipo nyumbani, wewe uko wapi?
Upo nyumba ipi? Maana mimi nimefika mpaka hapo sijakukuta. Hivi wewe mwanaume unafanyia umalaya wako wapi kwani?
Kwa hivyo ondoka, umeondoka na Najma.
Hapana. Kama umuoni mpigie simu.
Si mwana.
Basi kaenda na yeye kwa wanaume wengine. Si unajua vya kulisi vinazidi mwenzangu. Ehe, na wewe baba ulienda wapi? Maana nimefika hapo sijakukuta. Na huyo Najma nimemkuta ni mzima wa afya.
Mwanamke mpuuzi kweli huyu.
Wababu, mimi ngoja nikatulize mazingira hapa. Ngoja nikaeke TV kwanza afu nitaangalia jinsi ya kumtafuta huyo binti.
Sasa tunafanyaje kichwa wangu? Hiyo chuma enda nao kwako anabaki hapa.
Ah, tunafanya vipi sasa? Wewe si upo ghetto pale ukaona vunja vunja kila kitu, umevunja mafriji sio? Mimi nikaona hii kitu naenda kujipoza. Hii siwezi nikaivunja. Unajua nikiuza hii bei gani? Lazima nidili nayo hii hapa.
Sio baridi. Kwa vile matengeneza familia naenda nayo.
Nasema hii ningeificha humu. Sema humu aishi mtu mwanangu. Hii naipeleka ghetto naificha wapi? Chini ya kitanda hii. Alafu akitokea mteja nini? Naiuza. Kibampani. Baridi basi.
Oa dua dua.
Kumbe umekuja huku?
Nimerudi huku. Kule mimi sielewi, najionea tabu tu.
Ah, basi kule watu wote wanakutafuta wewe. Yaani mimi mwenyewe nikasema ngoja nikaeke kifaa hiki alafu nianze kukutafuta.
Hiyo TV umeninunulia?
Eh, hii nimekununulia wewe. Sio niambia sio unataka TV sio na redio sio ndani kumekaa kama zamani, nikasema ngoja nikununulie. Lakini nimemwambia siitumii mpaka nimalizie hela kwa sababu nimempa hela nusu.
Hey, huyo mtu ameweka bondi au?
Ah, sio bondi ila nimenunua, sema sijamalizia hela.
Sasa mbona amekupa kama hujamalizia hiyo?
Ah, ni uaminifu tu. Na mimi nimemwambia kwamba siitumii mpaka nimalizie hela yake. Ngoja niweke hapo chini ya kitanda. Siitumie. Flash unayo?
Sina.
Hauna? Basi ngoja nikanunue flash. Ah, sema tumesema hii tusitumie mpaka nani? Nimalizie hela. Basi nikimalizia hela tutanunua flash. Nijichanganya. Bado redio.
Siku nanunua redio hii unaiwasha kabisa.
Eh, redio si ndio inatoa sauti? Hiyo inakuwa inaonyesha TV picha. Lakini ukitumia hiyo hiyo TV hiyo hiyo redio, sauti yake inakuwa chini sana kama unasikiza tu kwenye simu. Umekula?
Bado.
Haujala? Dawa umekunywa?
Bado.
Ah.
Mama ya, oh ya wewe. Mission Impossible.